Dakika chache zilizopita pambano limetamatika na mshindi ni mtoto wa nyumbani Halima Vunja Bei. Halima, mambo vipi?
Poa poa.
Safi, pambano limetamatika. Wanachato wamepata ile burudani ambayo ulikuwa umewaandalia.
Ya, niliahidi kuwafurahisha na nimewafurahisha.
Uliahidi kuwafurahisha lakini haikuwa mapema hivi. Uliahidi utawapa kidogo radha. Imekuwaje leo ni mapema hivi?
Mimi huwa silembi. Ninapoona na uwezo wa kumaliza, Mwenyezi Mungu kanijalia kumaliza na maliza. Nikiona papa gumu ndo navutavuta muda.
Hii imekupa fahari kiasi gani wewe kwa mara ya kwanza unashinda nyumbani kwenu?
Nimejisikia vizuri, nimejisikia raha. Namshukuru sana mkuu wangu wa wilaya, namshukuru pia DC kwa kuandalia hii game hapa Chato kwa mara ya kwanza. Naomba waendelee kutuandalia kwa hapa nyumbani na sisi tucheze nyumbani, tunajisikia vizuri sana kucheza pambano nyumbani kwetu.
Halima, wewe umefanikiwa kushinda hapa. Ni hamasa gani unaitoa kwa wanawake wengine hasa ukanda huu wa Ziwa, kwa sababu mabondia kutoka ukanda huu wamekuwa wachache?
Kwa wanawake wenzangu nachowashauri wasiogope mchezo. Huu mchezo ni mchezo kama michezo mingine, ni mchezo mzuri, ni ajira pia. Kwa hiyo wasihangaike kutafuta ajira, hata kwenye ngumi ni ajira pia, inaendesha maisha. Na washauri waingie kwenye ngumi, wasiogope huu mchezo, ni mchezo mzuri tu.
Kwa mara ya kwanza mama yako anakushuhudia kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Alishawahi kukushuhudia lakini anakushuhudia kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya nyumbani kwenu. Neno la kwanza ambapo umefika hapa ulizungumza naye, alikwambia nini kuelekea fight hii?
Mama yangu aliniambia kwamba muombe Mwenyezi Mungu akusaidie na akujalie ushindi katika ulingo.
Bana Halima, mpinzani wako dakika ya mwanzoni kabisa, na alisema wewe umsumbui chochote. Unadhani wewe ulikuwa bora kwenye eneo gani?
Nacho kwanza kabisa mimi ni bondia wa kike namba 1 Tanzania na namba 30 dunia nzima. Mimi namba 30 Tanzania namba 1, wote hao wanafuata nyuma.
Halima, ni nani ambaye anamuhitaji sasa hivi?
Nikimtaja jina ataona kama nimembeba kwa sababu mimi ndo namba 1 yao. Wao wenyewe wakubali fight wanapopangwa, kwa sababu wao wanakataa. Fight ikipangwa wakubali tucheze mchezo.
Mmoja ya watu wanaokukataa ni nani?
Nikiwataja jina ndio wanaelewa wenyewe, wakiona huu ujumbe wataelewa.
Asante sana.
Nashukuru sana.